Wewe unatakaje? Unataka niongee vipi na kuuliza? Haya basi, unataka niongelee haya? Niongelee haya ili uelewe. Ujue kama mimi nina uchungu na wewe. Nataka niambie.
Baba nisamehe lakini.
Nikusamehe kwa lipi mwanangu? Nikusamehe umetoroka nyumbani au nikusamehe una mimba? Mbona umenivua nguo? Angalia sasa mwanangu. Mimi nitapita wapi? Eh? Mashe wenzangu watanionaje mimi? Ah. Huyu mshenzi mwenzako yupo?
Ah.
Hayupo. Sawa. Mtanijua tu vizuri. Asante mwanangu. Allahu Akbar. Allahu Akbar. Yaani leo hii mimi wakuzalilika? Leo hii Warda ananizalilisha mimi kweli? Iweka wapi sura yangu? Mke wangu, nilikuambia mara nyingi, nilikusihi sana watoto watulie, lakini leo hii nimezalilika. Mimi Ling'ande, mimi Ling'ande, mimi naiweka wapi sura yangu? Sura yangu naiweka wapi? Warda wa kunizalilisha kweli? Warda, mbali ya yote niliyomwambia, lakini bado kabeba ujauzito. Warda ananizalilisha mimi.
Mume wangu, usiwe na jazba basi. Eh? Hebu jaribu kutuliza kwanza moyo wako. Kama kuongea naye Warda, tumeongea naye sana. Tumekaa naye sana, vikao vingi sana. Lakini hakutaka kuelewa. Eh?
Kwa hiyo unataka kuniambia ule ujauzito ulikuwa unaujua vizuri na ulinificha ukitaka kuniambia chochote, si ndio? Ulitaka mimi nione kwa macho yangu mawili, si ndio hivyo?
Hapana.
Hapana nini? Leo Warda wa kubeba ujauzito kwenye himaya ambayo mimi nimeilinda miaka mingi, himaya ambayo watu wameniheshimu na kuniheshimisha zaidi ya miaka 10 toka nimeingia hapa.
Naelewa mume wangu kwamba unasikia aibu, na kwa umaarufu ulionao ni lazima usikie aibu. Hata mimi pia nasikia aibu. Najua mume wangu ukitoka nje unaonyeshewa vidole, lakini kumbuka kwamba mtoto mdogo unaweza ukamweleza kitu na akakuelewa, akakusikiliza na akatii amri yako, lakini akisha kuwa mtu mzima mara nyingi inakuwa ni ngumu. Sasa ni Warda ndicho anachokifanya. Kasha kuwa mtu mzima, haelewi tunachomueleza wazazi wake. Hata mimi najisikia vibaya na ninasikia aibu pia. Nitaweka wapi sura yangu? Warda ametudhalilisha kweli.
Nyamaza! Sasa basi, leo navunja miko ya dini. Bora nionekane mbaya, bora nionekane nina roho mbaya, ila sitaki kumuona Warda akiwa na mimba.
Mume wangu, hapana, usifikie huko. Huko ulikofikia ni sehemu mbaya sana.
Fabi, mimi ni mjamzito.
Warda,
Nasema kweli? Ah, asante Mungu.
Kwa umefurahi?
Nimefurahi sana.
Lakini baba alikuja na alinikuta natapika hapo nje.
Ina maana amegundua kwamba wewe ni mjamzito? Mungu wangu. Sasa tunafanyaje?
Hata sijui.
Hilo limeshakuwa tatizo. Na kama unavyomjua baba yako ni mtu mtata sana. Sasa mimi nashauri ujauzito tuutoe tu.
Nini? Hivyo unakisikia hata unachokiongea au? Mimi nawezaje kutoa mimba?
Sasa tutafanyaje sasa? Na unajua kabisa mimi nitaingia matatani hapo.
Mimi ninachokiona hapo ni bora tuende kule nyumbani ili ukubali tu kubadilisha dini. Alafu mbona unaniangalia hivyo?
Dada Najma, ni muda mrefu umepita toka nimetoka. Sasa nimerudi. Lakini kuna vitu ambavyo vinaendelea kwenye familia yako. Hukuamua kuniweka wazi kipindi hata niko huko huko mbali. Sasa sijui hukuona umuhimu wowote wa mimi kuchangia chochote ama msaada wangu pia hukuona, ukaamua kukaa kimya. Naomba uniambie ni nini ambacho kinaendelea ndani ya familia yako?
Nisamehe sana mdogo wangu. Na sio kwamba sijakupa taarifa ya changamoto ya maisha yangu kwa sababu ushauri wako hauna maana. Hapana. Ushauri wako ni wa muhimu sana kwangu. Ni kweli nina changamoto katika ndoa yangu, na changamoto hii inasababishwa na Warda ambaye ni mpwa wako. Warda amechukua maamuzi ya kwenda kuishi na mwanaume ambaye dini tofauti. Hiyo imeniletea changamoto sana humu ndani kwangu na kwa baba yake pia. Hivyo Warda anatuchanganya sana mpaka ndoa yangu imekuwa haina amani. Shemeji yako hataki hata kuniona humu ndani. Shemeji yako ni mkali vibaya mno. Akiona sura yangu kama kaona chui. Kwa hiyo nina changamoto kama hiyo mdogo wangu.
Warda ameamua kuondoka hapa nyumbani na kwenda kuishi kwa mwanaume bila ridhaa ya wazazi, bila hata kufunga ndoa. Na hili jambo linazalilisha familia yetu, na mimi kama mjomba siwezi kukubaliana nalo kabisa. Sasa sijaelewa mpaka saizi mmechukua uamuzi gani wewe na shemeji?
Na mume wangu Ling'ande hajalizia haya mahusiano. Amekasirika sana. Yeye anachokishauri yule mwanaume abadilishe dini apate kumuoa Warda. Kinyume na hapo hayuko tayari.
Lakini dadangu, nilipaswa kupata taarifa kutoka kwako moja kwa moja na sio kwa Fatuma. Fatuma alinieleza yote haya. Sawa, mimi nitaanza na mrengo ambaye yuko na Warda na anaishi naye. Natumai wewe ndo Fabi, na nimekuwa nikikutafuta kwa siku kadhaa sasa bila mafanikio, na leo kama bahati tumekutana.
Ah, ni kweli mimi naitwa Fabi, lakini sijajua wewe ni nani.
Sawa, mimi naitwa Rameke, Ni mjomba wake na Warda.
Ah, mjomba. Naam, nakusikiliza.
Sawa, unanisikiliza na tena unisikilize kwa umakini sana. Fabi, umekuwa ukiishi na Warda kwa siku kadhaa na ni kinyume na utaratibu. Umeamua tu umemchukua Warda unaishi naye nyumbani kwako. Hii imekaaje? Na mpaka sasa Warda ana ujauzito wako wewe. Sasa unataka kuidhalilisha familia, unataka kuikosea heshima familia, na hili kama mjomba siko tayari kabisa na siwezi kuruhusu ujinga uweze kutokea. Nachokuomba Fabi, fata sheria ili uweze kuishi na Warda kama mkeo kihalali kabisa. Silimu, kuwa Muislamu, mfunge ndoa, na sio mnaendelea kuzini tu kila siku. Na hata huyo mtoto akizaliwa atakuwa ni mtoto haramu. Hivyo ili asiwe haramu, badili dini kuwa Muislamu. Hapo hata kama mimi mjomba nitatoa baraka zangu. Sawa sawa.
Mdogo wangu Fatuma,
Niambie dadangu.
Kama unavyojua dadako siishiwi matatizo. Kila siku linazaliwa jambo. Mwanao Warda hivi ninavyoongea na wewe kashaharibu, ana ujauzito.
Toba. Unachosema unamaanisha au?
Yani hata mimi nashindwa kabisa. Nahisi kashanishinda. Maana kashashika ujauzito. Kumpigania kote imeshindikana. Baba yake siku hiyo anaenda anamkuta anatapika. Nashindwa nafanyaje? Alivyorudi nyumbani moto ukawaka zaidi ya pale. Unapomjua shemeji yako akishaona jambo, na wale watoto kawasomesha kwa shida, haswa Warda. Warda amekuwa hasikii sasa hivi.
Mmempima, mna uhakika au?
Kwa hali ile ni kweli ana ujauzito.
Pole sana dadangu. Hilo ni tatizo lishatokea na matatizo yakimbiliki. Kama unavyojua kitanda hakizai alama. Kikubwa tujue tu tunafanyaje.
Nina uhakika kabisa na siwezi kumshauri atoe. Ni dhambi kwa Mungu. Sijui nafanyaje.
Hapana dadangu, hata mimi siwezi nikakushauri mtoto atoe mimba. Ni matatizo mengi huwa yanawatokea kwa watu kama hao. Kikubwa tuongeze nguvu ili tumshawishi yule mwanaume aweze kumuoa. Hatuna jinsi.
Ni kweli mdogo wangu, umenishauri kitu kizuri. Itabidi tuongeze bidii ya kumshawishi yule mwanaume abadili dini, amuoe Warda kwa sababu kashakuwa mjamzito. Hatuna jinsi tena.
Warda mjomba wangu, lengo na dhumuni la kuja hapa lina sababu na ninataka nikuulize. Ni muda umeondoka nyumbani na mpaka sasa hakuna mwafaka wote ambao umeuonyesha. Hivi unajua wazazi wako wanapitia wakati mgumu kiasi gani juu yako wewe?
Ni kweli mjomba, lakini kwa sasa siwezi kuondoka hapa kwa sababu tayari mimi ni mjamzito mjomba. Nitawezaje kuondoka?
Warda, inamaanisha umeshabeba na ujauzito wake?
Ndiyo mjomba.
Sawa. Mimi nachokiomba mjomba wangu, basi jaribu kumshawishi aweze kusilimu, abadilishe dini na ndoa ipite kihalali kabisa. Lakini hivi ambavyo mnafanya, huoni kama huu ni uzinifu? Huoni kama unadhalilisha familia?
Mjomba, mimi binafsi nimejaribu kuongea naye sana, lakini imeshindikana. Basi hii kazi naomba ifanye wewe mjomba, anaweza kukuelewa wewe.
Sawa mjomba, kama umemwambia mara kadhaa na ameshindwa kukuelewa, basi nitalivaa hili swala kama mjomba, kama mama.
Ili aibu na fedhea ambayo inaenda kututokea kwenye familia yetu basi tuitoe ili tuweze kuheshimisha familia. Vinginevyo Walda, tutaficha wapi sura zetu? Hebu fikiria basi kuhusu hili.
Sawa mjomba, nimekuelewa. Lakini nawe pia jitahidi kuongea naye. Anaweza akakuelewa mjomba, kwa sababu wewe ni mwanaume mwenzake.